Kama mwanaume na ujasiri, maana sio kwa matendo yako, lakini maana Bwana mwenyewe ametustahilisha. Na ninataka ufurahie Bwana. Uliambiwa kwamba tulifundisha kwamba hakuna kile ambacho tunakitenganisha na pendo la Kristo, iwe ni dhiki, iwe ni mauti, iwe ni njaa, iwe ni magonjwa, hakuna kile ambacho tunatutenganisha na pendo la Kristo. Kama unajua kwamba umekubalika na Bwana, hebu niinulie mikono yako juu, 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 juu. Mbingu imenikubali, mbingu imenithibitisha.
Imenikubali mbingu, imenithibitisha.
Mbingu imenikubali, mbingu imenithibitisha.
Imenikubali mbingu, imenithibitisha.
Haya, kama unajua kwamba umekubalika na Bwana na Bwana ameweka muhuri ya kwamba kuna yule ambaye atakutoa katika mikono yake, nataka uimbe na ujasiri ukimshangilia Bwana. Haleluya. Mbingu imenikubali, mbingu imenithibitisha.
Imenikubali mbingu, imenithibitisha.
Mbingu imenikubali, mbingu imenithibitisha.
Imenikubali mbingu, imenithibitisha.
Mbingu imenikubali.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana. Na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana. Na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana. Na nimehesabiwa haki. Kwa kazi ya msalaba, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimefanyika kuwa mwana. Kwa kazi ya mkombozi, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimefanyika kuwa mwana. Kwa kazi yake Baba, haya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimefanyika kuwa ni neema. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. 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 Ukuhani wa kifalme, uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu, nimefanyika kuwa mwana. Ukuhani wa kifalme, uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu, nimefanyika kuwa mwana. Ukuhani wa kifalme, uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu, nimefanyika kuwa mwana. Ukuhani wa kifalme,
Nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki.
Kama unajua, imagine ya kwamba haukustahili kupata, tulistahili kifo, lakini Bwana alijitoa ni kwa ajili yetu. Hilo ni jambo la kujivunia, ya kwamba nimefanywa haki ya Bwana. Unayo kila sababu ya kujivunia, utembee na ujasiri ukiwa ndani ya Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah, hallelujah.
Yaani nilikuwa nimekufa, lakini sasa niko ndani ya Kristo.
Yes.
Hey! Na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, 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 na nimehesabiwa. Hebu sema kama yule mwenye kwa shua, nimefanyika kuwa mwana
Na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana mimi na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana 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 nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na tumehesabiwa haki.
Nataka ukuwe sure na hilo. Haya, mwambie ndugu Morgan, geukia jirani yako. Hebu mwangalie kwa uso. Hebu mwambie ukismile. Mwambie aishi kwa hilo siku zote. Hakuna atakayeondoa hilo. Mwambie mtu asikuje akamchanganya. Asikuje na injili nyingine. Atamchanganya tu. Haya, sisi zote Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Siku zote tunatembea katika huu uhakika, maana hapa kuna atakayenibandua ya kwamba mimi ni mwana. Ya kwamba mimi ni haki ya Bwana. Hey! Nikikanyaga ninajua kwamba ni haki ya Bwana, haki ya Bwana, haki ya Bwana. Siku zote mimi ni haki ya Bwana. Haleluya. Na ninatembea katika huo ujasiri ya kwamba siku zote, hey, mimi si mgeni tena, mimi ni mwana, mimi ni mwana. Haleluya. Hata wakati hali si hali, nitakiri ya kwamba mimi ni mwana.
Yes.
Hey!
Yeah.
Hata katika changamoto ninabaki nikijua ya kwamba mimi ni mwana.
Ili.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo jamaa asinitishe ya kwamba wakati changamoto zimekuja na kuuliza kwani baba yako yuko wapi? Namwambia baba yangu yuko na siku zote anaishi milele, na kwamba mimi ni mwana.
Yes.
Hiyo peke yake ndio ninajua. Hayo mengine ni yako. Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu Morgan, nataka utembee kwa ujasiri. Mpaka huyu jamaa aseme hapa sina langu hapa. Maana huyu mtu amejitambua. Maana huyu mtu anajua haki yake. Unajua kama hujui haki yako utanyanyaswa nyanyaswa.
Lakini kama unajua haki yako, unatembea katika hiyo haki siku zote, my friend, hakuna kitu ambacho kitakutisha. Nakumbuka jana nilikuwa nageuzwa hivi, jana hata singegeuka. Nilikuwa nageuka hivi, nageuzwa. Nageuzwa ati daktari amesema nikae hapo ni relax. Tumsifu Yesu Kristo. Kaambia shetani, hata katika magonjwa hakuna kile ambacho kinanitenganisha na pendo la Baba. Tumsifu Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Nataka tutembee katika ujasiri siku zote. Hata wakati ambapo changamoto zimekuja, utembee katika hilo. Hata mtu akikuja na injili nyingine, mwambie hiyo ni injili nyingine, lakini tunaishi katika neno la Bwana. Maana neno lake linadumu milele. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana litadumu milele. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nashukuru Mungu. Acha nikaribishe